Moja tulikuwa kwenye mjadala hii ya kidini, akasimama mtu mmoja wa upande wa pili akasema, nyinyi Waislamu mna kitabu chenu Qurani, mna mtume wenu, kwa nini hamzungumzi yenu tu mpaka mzungumze na vitabu vyetu? Biblia inasema hivi, si Taurati inasema hivi, imekuhusu nini vitabu hivi vyetu sie? Mbona si hatuzungumzi vitabu vyenu? Tukamwambia vitabu vyote vimetumwa na Mwenyezi Mungu na ni mnyororo. Ukiwa umekatika huku mwanzo na huku mwisho utakuwa hufanyi kazi, na ukikatika mwisho mwanzo nako utakuwa haufanyi kazi. Tatizo lililopo, nyinyi hamuaminiki kwenye vitabu mlivyo navyo mikononi, mmevichezea, mmevitia mikono. Na Qur'ani imesema fawailul lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila fawailun lahum mimma katabat aydihim wa wailun lahum mimma yaksibun. Ole wao wale ambao wanaandika maandiko kwa mikono yao halafu wanasema haya yanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Ole wao kwa kile ambacho kimeandika mikono yao, na ole wao kwa wanaoyachuma madhambi kwa kuwadanganya watu. Hiyo kwetu sisi. Lakini kama hiyo haitoshi, hata kwenu nikamwambia katika kitabu cha Yeremia, anasema Yeremia, tazama, behold, kwa Kiingereza imeandikwa, kalamu za waandishi waongo zimeifanya Taurati ya Bwana kuwa uongo. Pens of liars writers made Torah of Lord lie. Kalamu za waandishi waongo zimeifanya Taurati ya Bwana kuwa uongo. Tayari Yeremia miaka 100 kabla Nabii Isa kufika duniani anasema Taurati ishachezewa na ishatwa mkono. Tutaamini vipi vitabu mlivyo navyo? Umenifahamu binadi nani? Lakini tukitaka kwenda huko sasa itakuwa ni mukarana tuladiani, kulinganisha dini inasema hivi, dini inasema hivi. Nilifikiri mtakwenda kufanya homework na nyie mkayatizame, lakini mnaniachia mzigo peke yangu. Gunia la misumari zito chafu linachoma nalibeba peke yangu.